Mimi siwezi kuacha hivyo. Mimi kenye nataka tu ni pesa yangu. Na mimi nilifuatilianga kwenye
Na kama hatuna hiyo hadi daktari, sio ndio walete hadi 20, hadi Wanigeria ukitaka walete, hadi Watanzania wenyewe walete, tuone kitu watafanya.
Ni sawa.
Najua hana. Hata sasa mkisema mumuinamisha, mumweka upside down, mumtengesha tengesha namna hii, hakuna shilingi na mwagika hata shilingi moja. Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Wanaka haki.
Wow.
Hiyo ni kali.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza mwita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Sio hiyo.
Mbona unaita sister yangu babe?
Kwani
Sijamuita babe.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
halo halo, Lokoboko, Maasai Lenana, watu wanaitanga mtu mkumbavu. Na kama ni mara yako ya kwanza jamani, hakikisha kwamba umefinya pale kengele, alafu make sure kwamba unaacha comment, niambie Masai unataka tufanye namna gani, alafu tunaelewana. Kitu ingine jamani, thank you for support, sababu unajua siwezi nikafanya follow up kama hii na nenda ni George peke yangu. Unajua wakati mnaangalia video zangu, mnaniambia Masai unafanya vitu mzuri, unafanya follow up yako iko sawa, basi mnanipatia courage hata wakati najaribu kufanya follow up yangu hapa pale, najua kwamba kuna watu wako nyuma yangu na kuna watu wananisupport. Na jamani, hata mkinifikisha subscriber 50 subscribers, 50K subscribers jamani, mimi nitafurahi sana sababu najua kwamba nyinyi ni watu mnanisupport sana na mnataka niende mbali. Anyway, tena nimerudi pande hii na leo nimesema mimi sitaki mambo ya mitwangano. Tafadhali, unajua pia heshima kwa mzazi inakuanga kitu ya maana sana. Heshimu baba. Najua saa hii yeye ndio baba, yeye ndio mama. Kwa hivyo heshima jamani, heshima kidogo inafaa idumu. Na Mwende,
Lakini yes.
ulinipigia simu na ukaniambia kwamba uko na emergency.
Yeah.
Ukasema uko na emergency na ungependa tuweze kuzungumza. Sasa ndio nikasema okay, mimi hakuna kitu naanzanga nikamalizia barabarani, nikasema acha nikuje nisikie Mwende anataka kuniambia nini, alafu ndio tuone what next. Kwanza acha nisalimie baba. Baba, habari ya leo?
Mzuri sana Masai.
Yeah.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha kwa boma. Unajua bila wewe kuniambia na niingie singeingia sababu wewe ndio una control boma.
Au ni kweli.
Yeah.
Karibu sana. Jisikie nyumbani.
Asante. Asante.
Eh.
Mwende. Ulikuwa umesema uko na emergency, kwa hivyo hebu nieleze, uniambie ile emergency ilikuwa ya nini?
Mimi nilikuwa nataka kufuatilia mambo na hiyo pesa yangu. Lakini nimeona kama dada yangu na huyo boyfriend yangu ni kama walitumia hiyo pesa. Na mimi siwezi kuacha hivyo. Mimi kenye nataka tu ni pesa yangu. Na mimi nilifuatilianga kwenye nimekwambia nyamaza wewe nikiongea.
Na kama hatuna hiyo pesa tutoe wapi? Jue ni nani?
Mimi ni dada yako mkubwa. Na tena wewe unajua wewe ndio ulinikosea.
Nani akasema?
Alafu tena unaongea nikiongea.
Si pia wewe ni mkosefu pia.
Sasa mimi nilifuatilianga sana movie zako, hizo zenye unaua unasaidia watu. Kwa kweli mimi kuna daktari nimeona pale na najua akikuja kwenye hii nini yangu atanisaidia kwa sababu hii pesa yangu inaniuma sana.
Samahani binti yangu, unaongelelea daktari mgani huyo?
Usijali baba, huyo daktari atatusaidia kila kitu na ndio tutajua kila kitu.
Naam. Okay. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu huyu dada yangu ukiangalia hiyo kiburi kenye anaongea nayo, mi inaniuma sana baba.
Mhm. Mhm.
Alafu mi nimekaa hiyo miaka yote.
Sasa ndo unataka
Huyo daktari nani anamjua?
Ya Masai anakuanga kuna daktari nilionanga kwenye video zake nikiwa nafuatilia.
Aha. Mhm.
Huyu Masai kuna watu huwa anasaidia sana.
Mhm.
Sasa nilionanga huyo daktari kazi yake.
Mhm. Nyamaza, nyamaza.
kuita hadi daktari, sio ndo walete hadi 20, hadi Wanigeria ukitaka walete, hadi Watanzania wenyewe walete, tuone kitu watafanya.
Ni sawa, tutaona sasa, wacha tungoje. Nakwambia pesa yangu utaitoa.
Nitoe wapi na kama sina nyama iko wapi?
Nakwambia pesa yangu utaitoa na huyo mwanaume wako.
Wangu ama wako?
Mtatoa pesa yangu.
Tukiwa na nani?
Na huyo mwanaume wako ni wako.
Wangu ama wako? Mbona useme wako?
Si ni wako mlitumia pesa zangu.
Wewe mwenyewe si wewe ndio nini?
Yaani hata wewe dada utumie akili.
Nyamaza, wewe mwenyewe si ndio ulimtumia.
Hebu nyamazeni, nyamazeni. Nasema hatuwezi tatua shida kwa sababu hapana.
Baba ni huyu mtoto wako.
Na si pia yeye apungue, mbona pia yeye ananikwamua tena?
Ngoja, nyamaza. Kuwa na heshima kwangu.
Ndio baba.
Ndio nasema hivi, hatuwezi tatua jambo na hasira. Tuongee kwa utaratibu. Ulikuwa unasema vipi?
Ndio huyo mtoto anajiona kama anakuwa.
Nini sasa kila siku kila siku mtoto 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 unamuona wapi?
Nyamaza, nyamaza.
Baba, niachie kila kitu.
Ulikuwa unasema.
Naomba Maasai unisaidie na huyo mtu akuje nisaidie hii ni yangu.
Si waite hadi ukitaka wa nchi mzima waite wakuja wapange line hapa.
Pesa yangu. Pesa yangu najua itatoka.
Na si waite wakuja wapange line hapa. Unadhani nini kubwa watafanya? Hakuna.
Na nikuulize, we ni msichana wangu mkubwa, na tusije tukafanya jambo kidogo mbeleni tupate kuaibika. Huyo daktari kitaenda sawa?
Baba, kila kitu kitaenda sawa.
Kila kitu
Kitaenda sawa baba.
Basi, hivyo ni vizuri, ni vizuri.
kitaenda sawa, kila kitu kitaenda sawa. How sure are you?
Ngoja utaona.
Nini nitaona juu sasa sioni?
Nakwambia ngojea utaona.
Na goja nini? Goja goja umiza matumbo.
Pesa yangu utaitoa.
Na si umlete hadi saa hii.
Sawa.
Sawa.
Na kuliko tushinde tukichipishana hivyo, umesema kunaye daktari. Huyo daktari nani anamjua?
Ya Maasai anakuanga kuna daktari nilionanga kwenye video zake nikiwa nafuatilia. Huyu Maasai kuna watu huwa anasaidia sana. Sasa nilionanga huyo daktari kazi yake nikaipenda sana. Kwa hiyo mimi ndio nataka akuje hapa anisaidie kwenye hiyo pesa yangu baba.
Na labda nikirudi kwako Bwana Maasai,
Utanisamea kwa hilo.
Yes.
huyo daktari wamfahamu?
Kwa kweli ile mambo Mwenda anasema ni ukweli. Mimi kuna mzee fulani ni daktari na ni international daktari, anafanya kazi mpaka outside the country, anaendanga Germany, Europe, wapi, na ni a genuine doctor.
Okay.
Yeah. Ni doctor lakini bado ni daktari na ni pastor.
Na ni pastor.
Bado anafanya mahubiri, anafanya ile consultation ya maboma nini kila kitu.
Yes.
Kwa hivyo daktari yeye si ati yeye si wa kuharibu, yeye ni wa kutengeneza. For example hii kama venye amekuambia kwamba ameona kuna wale watu wanasaidia pale. Yeye for example kama mtu amekuibia mambo yako, amekuibia labda vitu kwa boma, labda mambo ya uchawi nini, yeye anashughulika na yeye mambo yote kila kitu.
Ya uchawi. Nakupata.
Unaona? Yeah. So mi nafikiria kwamba vile Mwenda amesema kwamba anahitaji huyo daktari, atakuja. Nitazungumza naye tukimaliza hapa. Ndamdungia mtambo nimwambie daktari namna gani kuna msichana anakuhitaji mahali kama kwa available. Unajua pia unajua na mtu ako busy sana. Unaweza hata mtafuta mkose.
Yes.
Lakini kwa ile tunakuanga ile kuheshimiana, tunaheshimiana. Nikimwambia tafadhali daktari, kuna mambo yametokea mahali, naomba ukuje ufanye usaidizi moja mbili. Najua sikataa kufika pande hii.
Ni kweli.
Yeye anajua atafika na hata wewe mwenyewe utaridhika ile kazi atafanya, sababu kulingana venye huyu kijana wewe mwenyewe umemuona venye ameongea na kiburi. Hiyo kijana hata hiyo pesa anajua hana. Hata sasa mkisema mumuinamisha, mumweka upside down, mumtengesha tengesha namna hii, hakuna shilingi na mwagika hata shilingi moja. Lakini huyo dokta akifika pande hii anakuhakikishia 100% kwa chini ya siku mbili hiyo pesa itakuwa imepatikana. Haijalishi itatoka upande gani, hata kama watauza hiyo plot ya huko kwao, ila pesa lazima itapatikana. Sasa wakati amekuwa
Mimi kenye nataka tu ni pesa yangu. Nikipata tu pesa yangu, at least nitakuwa na amani.
Hiyo ni kweli.
yeah.
Mimi nami
Kwani sasa una amani? Kwani sasa una amani?
Niko na amani iko wapi?
Wewe huoni kuna mtu amekaa hivi ametulia akawa hana amani?
Ndio mimi wacha, unajua mimi leo sitaki furugu.
Kwani umesikia pia mimi nataka furugu?
Baba, ongea na huyu mtoto wako.
naam.
Kwani nani unarushia mikono huyu hadi unaheshima mimi mdogo wako? Hivyo ndo unatuonyesha pia sitaonyesha wakubwa wetu hivyo.
Baba, ongea na huyu mdogo mwanao huyu.
Sawa. Nyamazeni kwanza. Hakika ninashukuru kwa kikao cha leo, na kulingana na mambo vile yanavyoenda, hata mimi kidogo nimepata morali kwamba hizo pesa huenda zitapatikana. Huyu msichana wangu hata wakati alitoka hapa alikuwa amenihakikishia kwamba atabadilisha hii boma yao, na kwa sababu yeye ukimwangalia ni msichana amepale, hata akikuja na marafiki zake asije akaipika. Hizo pesa zikipatikana, tutatengeneza nyumba nzuri hapa na tuweke hata maji hapo, stima iwekwe, hii boma ionekane mzuri. So naomba huyo daktari akikuja atufanyie hiyo mambo, hiyo pesa ipatikane, ndio hata msichana wangu apate kutulia.
Yes.
Itakuwa ni jambo nzuri sana. Nashukuru.
Yes.
Mi niona ni kama sana mambo mingi. Mi nitaweza kuzungumza na dokta. Nitaweza kuzungumza na dokta after tumemaliza sana hii mambo ya leo. Lakini leo nashukuru sana at least leo umebehave. Hata kama najua uko na hasira, lakini at least leo at least umemaintain. Najua naumia rohoni. Najua naumia rohoni, lakini kwa kweli leo at least umeheshimu baba na napenda hivyo. Habari ya leo?
Nzuri.
Kusema tu ukweli, unajua mimi nilikuwa nikikuonanga, nikikuona mwanzo nilikuwa naona wewe ni mtu ambaye una heshima sana, ni mtu ambaye una respect mzazi. Lakini kulingana venye nimeona venye umeact hapo, nikaona si kitu ya kawaida sana. Unakuanga hivi ama ni leo tu labda mambo yamechangamka hapa na pale?
Nakuanga hivyo.
Lakini mbona nakubali kutumika? Sababu watu mwenyewe unasikia tu kijana mwenyewe akikwambia kwamba alikuwa anakutumia, lakini we bado ikushtui. Kwani what's going on?
Mimi nishtui. Bila pesa sikuwa zangu. Wewe unashtuka.
Baba hata huyu amerogwa huyu. Baba huyu amerogwa huyu, si akili yake.
We nyamaza, ndo kaniloga.
Hata
Unasikia akiongea aje?
We nyamaza, nyamaza, unaongea mambo ya kulogana.
Ni simple.
Kweli wewe mchawi?
hebu kidogo na mimi nipate kuongea, manake hawa wasichana wangu hakika nimewalea kwa mazingira mzuri, na huyu msichana mdogo Linda hakika akiwa shuleni alikuwa na tabia nzuri, lakini kwa wakati amemaliza shule ametangamana na watu wengine pale nje, kidogo naona amepotokwa na maadili. Na sasa hivi Linda, ukiendelea hivyo maisha yako yatakuwa mabaya. Huyu ni msichana mkubwa kwa hii boma na unastahili kumheshimu. Unanipata? Unanipata?
Msichana wako huyu.
Ndio nakuelekeza kama mzazi, ili maisha yako yakuwe mazuri, lazima ukuwe na heshima.
Unaona venye anafanyia baba?
Unasikia Linda?
Alafu sasa uniambie
Nini?
Unasikia Linda?
ni heshima hiyo.
Hiyo tabia
Hiyo ni heshima. Ah, baba tulia. Wewe ulikuwa hapa.
nilikuwa
Si kila muda ulikuwa hapa na sisi. Wewe ulikuwa unafanya kazi kusafiri, leo uko huku, kesho uko kule, kesho kwingine uko kule.
ni kweli. Na hata kusafiri kwangu na mama yako akiwa mgonjwa bado tulikuwa tunaandamana na wewe.
Na sijakataa. Ulikuwa unasafiri. Kuna wakati tulifika tulikuwa tunataka ile father figure. Ulikuwa poa kutoa, hukuwa.
Sikuwa. Lakini sasa kitu hata kimenihuzunisha hata na mimi nikapata kushangaa sana ni jinsi unaniletea kijana mtukutu huu hapa ambaye mmefucha pesa na yeye.
Tulia, tulia. Mambo ya kijana mtukutu. Kijana si wa kwangu, ni wa dada. Dada ndo anamfahamu vizuri. Walikuwa mpenzi wake. So kijana alikuja tu kuona mpenzi wake.
Mwanzo
Sasa mimi hapo mimi naingililia wapi mambo ya kuleta kijana mtukutu nyumbani?
Baba ukisikiza yule kijana alikuwa mpenzi wangu.
ndio nasema
Hata kama alikuwa mpenzi wangu before, sasa hiyo si mpenzi wangu.
Ah ah.
jamani,
Wewe ulisema si mpenzi, lakini si ya kijana anasema alikuwa mpenzi wako.
Wewe si mna date naye?
Unaona na nani?
Wewe si mna date naye?
Hata kama tuna date na shida iko wapi?
Atakutumia tu na atakuacha.
Shida iko wapi? Hiyo ni shida yako, wewe utatumika kama mimi ndo nitatumika.
naomba tu mambo mengine mtayaongea baadaye, lakini cha msingi hapa ni tupate hiyo daktari apate kututatulia hilo jambo, tupate hizo pesa.
Lakini unajua
Naam.
sawa sawa, haina tatizo. Mi nafikiria kwamba nitazungumza na dokta, nitaweza kuzungumza na dokta na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa kweli ile maneno mnarushana mbele ya baba, mara oh, hakuwa boyfriend, hakuwa nani, unajua kwa kweli kidogo you are the younger sister here na you have to behave in the front of your father. Unajua si vizuri.
Una imagine mtu mwenye na date, eti sister yangu mdogo ana date. Unajua hiyo kitu inauma sana.
Nani amesema na mdate? Mimi nimeuliza tuna hata kama tuna date, shida iko wapi hapo?
Kwa hivyo uliangalia tu ukaona hakuna wanaume wengine wameisha.
Na kama ndo nilikuwa nataka, shida yako iko wapi?
Basi hiyo nimekuachia, mimi kenye nataka ni pesa yangu.
We.
Mimi sitaki mambo, mwanaume si lazima si yeye peke yake duniani.
Na kama
Huyo nimekuachia, kenye nataka ni pesa yangu.
mbona pia pesa usiende utafute zingine kama vile utaenda kutafuta mwanaume mwingine? Kweli mikono zilitafuta miaka hizo miaka 3, kweli sasa haziwezi tafuta tena?
Baba unasikia huyu mtoto wako mimi nitampiga ni sijui ni
Unadhani nakuogopa? Si nyenyuke.
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Hakika wasichana wangu Hamna heshima kwangu, na mkiendelea kukua na hii tabia, maisha yenu yatakuwa mabaya.
Unajua
Ni vizuri kuongeleshana kwa upole, hata kama kuna jambo limeharibika, hatuwezi tukalitatua na hasira, si ni kweli?
Ndio baba.
Sasa kama yeye ndo mkubwa wangu na ananiongelesha hivyo, mi mdogo wake una expect nifanye nini?
Nine.
Yeye mkubwa ndo anafaa kuonyesha adabu na heshima, ndo pia mi mdogo wake nifuate.
Baba, ina maana mimi kuongea kuitisha pesa sina heshima?
Na uko na haki, na pesa zenyewe ni
Asi eti una heshima, uko na heshima,
Unasikia venye
pesa.
lakini mbona lazima uonyeshe ukibishana, ukibishana, ukigongana?
ananiongelesha?
Huwezi sema na utulivu na tunasikia.
Mi sina haja ya kupigana na wewe mdogo wangu. Wewe ni mdogo sana.
Na wewe umesikia pia mimi niko na haja ya kupingana na wewe.
Sawa.
Sawa sawa. My people, jamani, mmeangalia venye mambo yameenda, na mimi nitaendelea kuwafuatilia kila kitu ambacho mnahitaji kujua katika hii familia, na mi nawapenda sana jamani. Until next time, shukran. Pick up.